Unajua, nimeota ndoto, hizo ni ndoto tatu. Hizi ni ndoto nilizoota. Mungu amenichukua akaniweka kwa sehemu ambayo inaitwa sehemu ya Machakos. Mungu aliponiweka kwa Machakos County, na nikaona nyuma ya Machakos kuna mporomoko mkubwa sana ambao ulitokea tu, ni kama mtingiko, ni kama ukatokea mtingiko mkubwa. Then kuna mchanga ulioporomoka na mawe kule chini, ambapo nilikuwa naona tuko Machakos Town, lakini naona nyuma ya Machakos ukitokea sehemu ya Nairobi, yani umetoka Nairobi sasa ni nyuma ya Machakos. Iliteremuka ama iliporomoka sana. Kuporomoka ikawa ni mchanga ambao umefunika watu wengi. So najiuliza, na mchanga yenyewe ikawa kama iko ni kama green, iko na kama blue. So yote tulikuwa watu watatu ambao tunashangaa kuona jinsi ambavyo mchanga ule ulipoporomoka. Baba ananishuhudia wakati kwa kutafakari ya kwamba kuna jambo linaenda kutokea ambalo litafunika watu, ni kama maafa fulani atakatokea. Na maafa haya sijafunuliwa zaidi, kwa sababu hiyo ni mithali ambayo ni mifano Mungu amempa na amenipa kwa njia tofauti ya kwamba tutaelewaje. Kwa hivyo Baba anasema kwamba katikati ya watu wa Kamba kuna mporomoko. Mporomoko yani maana yake ni kama ni Machakos County, yani njia ambayo Machakos ni kama mahali ambapo mioyo za watu zinakaa. Watu wengi hawajui Kitui, watu wengi hawajui kwingine, watu wanajua Machakos kuliko Kitui, wanajua Machakos kuliko Mwingi. Machakos inajulikana kwa watu wengi sana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna moyo wa mtu ambao Wakamba wanategemea, lakini moyo wa yule mtu unaenda kuporomoka. Maana yake kuporomoka. So mioyo za watu zitachanganyikiwa, maana ile ambayo nimeona ni kama green, ni kama blue, ni kama ina change mchanga. Ni moyo wa mtu ambaye mara ako hivi, mara ako hivi, mara ako hivi. So atafanya Wakamba wapoteze tumaini. So sijaelewa, ni kama upande wa campaign ninauliza Mungu apate kunipa, au ni taifa la Wakamba, yani wa kabila Wakamba ambayo inaenda kupata tatizo kama hilo. Kwa hivyo ninyi nataka Wakamba mnisaidie kuomba na mimi niombe. Mimi ni Mluya na mimi niombe pamoja nanyi. Na ninasema hivi kwa sababu Mkamba akijitokeza aseme amtaamini, maana nabii aheshimiwi mahali alipozaliwa. Lakini mimi Mluya nimejitokeza kuwamulikia Wakamba ya kwamba tuangalie na tujue ni nini haswa Bwana anasema. Kwa hivyo nahitaji Wakamba waingie katika maombi, na mimi nabii wa Asheri niwasaidie kwa maombi. Wanaamini, ninazungumzia wanaoamini. Unajua kuna watu wanaamini mitishamba, kuna watu wanaamini mambo ya ukoo, kuna watu wanaamini mambo tofauti, lakini mimi ninasema kwa wale wanaamini unabii huu, muandike chini. Mungu anaweza wainua mtu na baadaye mtu mwenyewe akapoteza mwelekeo. Unajua kile ambacho nilikuwa naangalia katika habari ya kiroho ni kwamba Mungu anataka tufanye nini katika maisha yetu. Number 1, tujiangalie sisi wenyewe. Mungu anasema nini katika nchi yetu ama taifa letu.